Karibu katika tetesi za usajili barani Ulaya, ikiwa leo ni mapema kabisa hapa na kujuza kuhusiana na uhamisho wa wachezaji. Mimi naitwa Jebison Paul. Basi bila kupoteza muda tuanze na uhamisho wa wachezaji tukianzia na uko Arsenal. Bana, ofa ya Arsenal ya euro milioni 47 ya kumnunua Riccardo Calafiori imekataliwa bana. Klabu ya Bologna ambayo inataka angalau euro milioni 50 kumuuza mchezaji huyo wa kimataifa wa Italia. Chelsea pia wanavutiwa na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22. Bana, ni hatari bana. Man United pia inafikiria kupata kitita kikubwa kutokana na mauzo ya nahodha Bruno Fernandes, lakini kiungo huyo wakati wa Ureno anatarajiwa kusajiliwa katika klabu hiyo na kusaini mkataba mpya. Mchezaji huyu Dele Alli ameonekana akifanya mazungumzo kwa bidii huku akitafuta klabu mpya baada ya kuondoka Everton. Mkataba wake ulipokamilika mwishoni mwa msimu huu uliopita, beki wa Ufaransa William Saliba anaweza kuondoka Arsenal msimu huu huku Real Madrid wakimtaka mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 23. Mshambuliaji wa Napoli Victor Osimhen anatarajiwa kuwa sehemu ya maandalizi ya kikosi ya klabu yake kwa msimu ujao wiki ijayo, huku Man United, Chelsea pia Arsenal zikiwa na nia ya kununua mchezaji huyu wa kimataifa wa Algeria. West Ham wanafikiria namna ya kuwasiliana na ofa mpya ya mlinzi wa Nice Jean Clair Todibo baada ya ofa ya pauni milioni 24 kwa mchezaji huyu wa kimataifa wa Ufaransa kukataliwa. Barcelona wanajaribu kumsajili mshambuliaji wa Hispania Dani Olmo kutoka RB Leipzig, huku klabu hiyo ya Hispania ikijitahidi kufikia mpango wa malipo ili kutimiza kifungu chake kuachiwa kwa euro milioni 60 cha mchezaji huyo wa miaka 26. Winga wa Brazil Willian amekataa ofa ya kandarasi mpya katika klabu ya Fulham FC, huku klabu ya Saudi Arabia na Uturuki zikimtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 65. Kiungo wakati wa PSG Ethan Mbappe, kaka wa nahodha wa Ufaransa Kylian, anatarajiwa kusaini mkataba wa muda mrefu na Lille. Kinda huyo mwenye umri wa miaka 17 hakuwahi kufanya mazungumzo na klabu mpya kaka yake Real Madrid. Everton wanavutiwa na mchezaji wa kimataifa wa Cameroon mwenye umri wa miaka 22 Jackson Tchatchoua kutoka klabu ya Hellas Verona, ikimtaka takriban euro 6 milioni kumuuza mlinzi huyo. Atalanta wanatarajiwa kumsajili kiungo wa kati wa Italia Nicolo Zaniolo kwa mkataba kutoka klabu ya Uturuki Galatasaray, ikiwa na majukumu ya kumnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya Aston Villa msimu uliopita kwa mkataba wa kudumu. FC Barcelona wako tayari kuwauza beki wa Uruguay Ronald Araujo na winga wa Brazil Rafinha msimu huu wa joto ili kumleta mshambuliaji Athletic Bilbao Hispania Nico Williams huyu. Chelsea Football wanamtaka, sio wanakataa, huyu wanamtaka mlinzi wa Nottingham Forest Murillo, lakini wanahisi bei ya Brazil huyu ni pauni milioni 60 ipo juu sana bana. Beki wa AC Milan Theo Hernandez anatarajiwa kukamilisha uhamisho wa euro milioni 51 kwenda Man City. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 26 kwa sasa anaiwakilisha Ufaransa katika michuano ya Euro 2024. Kiungo wa Chelsea Conor Gallagher atasitisha kuhamia Midlands ili kujiunga na Aston Villa, huko Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 24 akisubiri mkataba mpya wa The Blues. Basi hii ni Jebison Paul TV, sina la ziada kwa leo. Asante kuweza kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine.